Majira ya saa 12 na dakika 45 za alfajiri katika eneo la Msomari, kata ya Kia, wilaya Hai na mkoa wa Kilimanjaro, askari wetu waliokuwa katika doria waliweza kulitilia mashaka gari lililopita mbele yao lenye namba za usajili T782 AFF aina ya Toyota Land Cruiser rangi ya dark blue, na ambapo baada ya kuitia mashaka na kuisimamisha na kuifanyia upekuzi wa awali walifanikiwa kupata madawa ya kulevya aina ya mirungi yenye uzani upatao kilo 265, ambapo mirungi hiyo ilikuwa imefungashwa kwenye mabunda yapatayo 567. Katika ukamataji huo tulifanikiwa kuwakamata watu watatu waliokuwa ndani ya hilo gari.
Jeshi la Polisi linasimamia haki za binadamu, lakini tunavyozungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia yako madhara makubwa, lakini viko vyanzo vingi ambavyo vinachangia kwenye makosa haya ya ukatili wa kijinsia. Mojawapo ya kitu kinachochangia kwenye ukatili wa kijinsia ni madawa ya kulevya, na imekuwa vibaya kwamba sheria hizi za madawa ya kulevya ni sheria ambazo ni ngumu kidogo. Sasa wanaanza kutumia hata watoto kuwabebesha madawa ya kulevya kwa sababu sheria zile za watoto ziko luzi kidogo, kwamba mtoto hawezi kupatikana na kosa kwa haraka, lazima awe ameingia zaidi ya mara tatu ndipo ashtakiwe kwenye mahakama za watoto. Kwa hiyo jamii tunaiasa kwamba ili kumaliza au ili kuendelea kuzuia vitendo vya ukatili, lazima tupambane sana na masuala ya madawa ya kulevya, masuala ya ulevi wa kupindukia. Tukiweza kufanya hivyo kwa kushirikiana na jamii, tutaondoa aina zote za ukatili.
Na napenda kulipongeza jeshi la polisi kwanza kwa kukamata mirungi ambayo imekamatwa leo asubuhi na kuonesha jitihada zao kubwa sana kwa kuonesha kwa ajili vijana wangekuja kuathirika nayo mirungi. Maana mirungi haina faida yote katika jamii yetu, zaidi ina athari kubwa. Vijana wanakuwa hawafanyi kazi, wanalala mchana, jioni wanakula mirungi, nguvu ya taifa inapotea. Kwa hiyo tunalipongeza sana jeshi kubwa la polisi kwa kufanya kazi kubwa na kuwa bega kwa bega na wananchi kwa ajili ya kushirikiana nalo.